Tafuta maji ya baridi, kama una ubuyu wenye vintu pia kaa nao chini, mwali wangu. Bwana, leo tuna binti wa miaka 31, binti wa miaka 31 ambaye yeye ameolewa, amebahatika kupata mume mzuri, mume wake mzuri, mashallah, ana nafasi nzuri. Mume wake anafanya kazi kwenye taasisi ya kifedha, taasisi fulani ya kifedha. Huyu dada ametokea katika familia ya kichungaji. Baba yake ana kanisa kubwa tu hapa Dar es Salaam. Sasa ni mtoto wa mchungaji. Basi wamekuwa na uchumba na huyu mkaka miaka 4. Miaka 4, mwali wangu, ni mtu ambaye una uhakika naye kwamba huyu tutaenda pamoja. Tofauti na yule ambaye anakaa mwaka sijui miezi 8 wanaoana, au inawezekana probability wakawa bado hawajazoeana vizuri, lakini good 4 years, like seriously, huyu mtu lazima uwe na uhakika naye kwamba jamani, tutafika. Hata kama tutafika, tutachechemea. Cha muhimu tufike, cha muhimu tufike, mwali wangu, si unanielewa? Basi dada huyu ameingia kwenye ndoa na mume wake, ilikuwa yenye furaha na amani, wamebarikiwa watoto hawa wawili. Bwana yule kaka ofisini kwao hapo kwenye taasisi yao ya kifedha wakabadilishiwa meneja. Meneja akaja meneja mwanamke, sema mhm, sema hi manager. Meneja ameingia na matashtiti, meneja mrembo, meneja ana akili, meneja amekaa darasani, meneja kasoma nje, meneja mzuri, meneja mchaga, meneja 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 kweli, meneja sio meneja uongo, meneja meneja kweli, sio meneja ushenzi. Siku bwana meneja anafika, alifanyiwa welcome party. Welcome party ndio ile kila mtu anakuja na mtu wako. Kama wewe mwanamke unakuja na mume wako, kama wewe mwanaume unakuja na mke wako, kama wewe hujaoa basi unaambiwa tena njoo na kigirlfriend chako na kiboyfriend chako. Yani ofisi ilikuwa lele. Dada nakwambia, mimi nakwambia nilijivalisha nikapendeza, mwali wangu akaenda. Sasa hizo ofisi zina ile trip ambazo mnapangiwa, sijui labda mwende ofisi, mwende mkoa fulani, mwende wapi. Meneja kila listi akipanga ya safari, mume wa mtu huyu yupo kila listi, wa Zanzibar yupo, Kagera yupo, nje ya nchi Kenya kwa jirani zetu yupo. Meneja hakosi kwenye safari zake, huyu kaka hakosi. Kaka yupo kama handbag yake, yani kaka kama lipstick yake, yani amekuwa kama tena sijui kitu gani. Kaka unakwambia hivi kaka alikuwa kosi na unaambiwa ukisafiri vitipu vina vichange. Basi anaambia tu mke wake, mke wangu acha tu niende vitipu, mke wangu tunatakiwa tujenge. Dada tena shoga yetu miaka 31. Haya, mme wangu nenda. Dada tena anabaki peke yake tena, ataimba tenzi ndani we peke yake, bwana usehemu yangu, atasoma Zaburi 133 we peke yake. Bwana hayupo, yuko zake Zanzibar. Basi ikaendelea ikaendelea ikaendelea, lakini kwenye hizi safari mwali watavaa sare, meneja na mme wa mtu wanavaa sare, yaani kama tisheti basi ni nyeupe, kama sio tracksuit basi zote nyeusi, yaani kama tisheti wakichagua nyekundu basi nyekundu. Staff wote watavaa nguo zao au sare za kazi, lakini wale wawili watavaa sare. Mungu akwambie nini jamani? Mbona Mungu anaongea kwa sauti kubwa namna hii, unashindwa kuelewa? Tuna ignore nafsi zetu, ndio shida. Yaani unasema ah, bwana, labda fikra zangu. Sio fikra zako, huyo it's your inner person anaongea. Sasa jamani, yani upole usizidi, iweni na upole na kiasi kipo, iweni na kiasi jamani. Songei tena jamani, siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kwenda, dada ndugu yangu ana lake rohoni, lakini huyo dada meneja akitaka kuwasiliana na ule mume wa mtu, yule stafu wake anapiga video call. Dada alikuwa na kawaida ya kupiga video call popote, kaka atapokea, na akipokea simu kaka anakuwa yani anapata ile attention vibaya. Dada akawazidi tu kujipa majibu ya maswali yake, hapa kuna kitu cha hakiko sawa, lakini unamuuliza nani? Ukimuuliza yule bwana akamwambia bosi wangu lazima nipokee simu hata saa 8 za usiku. Kweli ukiangalia kweli bosi anakupigia simu muda wote anaotaka yeye. Siku zikaendelea zikaendelea. Sasa huyu dada ana shida ya pumu, ana shida ya asthma. Siku akaumwa, alivyoumwa akalazwa hospitali. Siku amelala hospitali na mume wake pia alilala naye. Sasa unajua kwenye zile ward hawatoagi vitanda, kwa hiyo inabidi tu unakaa, yani kwa hiyo usingizi ukikujia unalala kwenye kile kitanda, ni kama vile unajiegesha. You know what I'm saying? Kaka yule kalala, dada naye kapata usingizi kaishiria.
Simu inaita mwali wangu ya staff, huyu staff member, simu inaita ile simu kama wasio walikuwa napiga shirika la simu, maana simu ilikuwa inaita kama kaka kakopa vikoba rere rere. Kaka kutokana na usingizi mzito, sio unanielewa kaka hakusikia. Mtoto mchungaji ikabidi ashike simu. Kushika simu hivi, dada meneja anapiga simu, akaweka simu pembeni. Lilitumwa message, lilitumwa ujumbe mfupi wa maneno, sina cha kukwambia. Ujumbe unasomeka hivi: laiti ungejua moyo wangu unavyoumia usipopokea simu hii, simu ungepokea. Dada ile athma naona ilibana zaidi ya mara tatu, waliweka mashine ya kufanya kazi, waliweka nini ya kufanya kazi, ni Mungu tu. Yaani kwa bado hivi tupoteze shoga hivi, tupoteze mtoto wa mchungaji, sio tungeambia nini taifa? Dada anakwambia ilipanda mpaka festula ilichanganya, kifaduro kilichanganya. Dada alikuwa anashindwa kuhema, anakwambia MC, sijafa siku ile sifi tena. Nikamwambia na usife, maanake meneja atachukua bwana. Meneja yuko tayari, meneja amejipanga, amejizatiti. Wewe kuvaa sare mchezo. Sare zinavaliwa na Wakongo, ogopa sio Mkongo na sare anavaa. Nye. Dada yule anashindwa kuvumilia, alishindwa kuvumilia. Hapo hapo alimwamsha akamwambia, bwana wewe utaamka, bwana wewe utaamka, kwa maji ya baridi utaamka, kwa presha ile utaamka. Hii message siielewi. Oh, mke wangu usiongee hivi, asma yako hairuhusu kabisa. Yaani yule dada akipataga shida ofisini ndo anakuwa anachanganyikiwa, ndo maana tuma message za namna hii. Mara tena akabadilika, itakuwa nitumii mimi, itakuwa namtumia bwana yake, bwana yake yuko nje. Yaani baba anabadilika kinyonga, anasubiri, anabadilika kila saa. Mbona anko anabadilika? Shemeji anabadilika kila saa, mara anaongea hiki, mara anaongea hiki, maana hatuelewi. Dada yule akaona hapa ndipo na ugonjwa wangu, niweke tena na ugonjwa mwingine. Mtoto wa mchungaji akavumilia, mtoto wa pasta akasema haya sawa. Hicho kitu nachokwambia kimechukua muda mrefu, kuanzia dada anaanza kuhisi ni takribani 1.5, yani kama mwaka mmoja na nusu. Dada anaishi kwenye shida tu, anaishi kwenye msongo wa mawazo. Mtakuja kutupelekaga soba, mtakuja kutupeleka soba, of which ni story hapa. Dada mmoja amepelekwa soba, nitakuja nayo kwa sababu nataka, sijapata mwendelezo wake vizuri. Mtakuja kutupeleka soba, tuwaachie hawa watoto. Haya, dada anakwambia akavumilia bwana. Siku ya siku ikasemekana dada ana mimba, huyo dada meneja ana mimba. Mimba imekuwa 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 miezi 7, mimba inaonekana kabisa, mimba miezi 8, mimba ni kubwa kabisa. Sasa huwezi kusema kwamba yule bwana mimba ya mke ya mume wangu, hata kama una mawazo yako, huwezi, sababu ni mtu mzima, anaweza kaa na bwana yake huko au mume wake huko, huwezi jua. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, Mungu wa Eliya, Isaka na Yakobo, atabaki kuwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu huko kule juu anatuangalia sisi waja wake tunavyolia. Siku moja bwana Bamjengo mdogo wake sasa anayemfuatia anatolewa mahari, sio anatoa mahari kama kutolewa au kutoa mahari inafanyika kwao nyumbani kwao. Dada yule akajiandaa akajivalisha yeye na watoto wake na mume wake hao mpaka kwenye huko kwa wakwe zake. Kufika kule bwana, shamra shamra, shughuli ilikuwa lele, shughuli ilikuwa hot. Mama wa kuingilia huko kutokea huku, pete zikavaliwa pale, muda wa picha, muda wa photographer, muda wa photo screen picture na mnato. Dada yule wanatakiwa apige picha za familia. Mwenye simu latest baby, mwenye simu latest mume wa mtu, mume wake mwenyewe, mume wa mtoto wa mchungaji ndio mwenye simu latest. Bwana wewe, tunaomba simu aweye, tunaomba simu tunaomba simu tupige picha. Baba yule katoa picha, katoa simu. Wakupiga picha nani? Mke wake, kwa sababu pale alikuwa anapigia brothers, sijui ndo colleagues, sijui ndo nini, watajua wenyewe. Dada yule anakwambia akashika pale kamera anapiga picha familia. Jamani, alikobonyezea hajui, aliposhika hajui, pap, anakutana na picha za photoshoot ya meneja na mume wake. Zile picha photoshoot alizopigaga, mara kapiga mwanaume kapiga magoti, sijui kashikilia tumbo, sijui mwanaume hapo kwa nyuma kashikilia tumbo, sijui mwanaume wanaangalia na mwanamke, mara wameshikilia wote tumbo, wanamwangalia cameraman like, ikabidi azoom picha ya mume wake hivi, jamani, huyu si baba Jay huyu au jamani, sio baba Jay au baba Jay. Dada anakuambia alishindwa hata kuzuga, maanake pale kuzuga huwezi, Alianzisha kilio pale, alianzisha kilio, watu namuuliza nini, akasema pana kilio kilio, akakimbilia kwenye gari. Mume wake akaja akamuuliza unasemaje? Akamwambia naomba nitoe ile eneo, naomba nipeleke nyumbani kwangu, naomba unipeleke kwangu. Lile tukio limetokea pale, hakushare na mtu yoyote, hakushare na mtu yoyote, alibaki nalo moyoni. Akamuuliza mume wake, nimeona picha kwenye simu yako, yule ni nani? Umemshika tumbo, mbona kama meneja wako? Hapa na imagine alivyokuwa anamwambia, nimeona picha kwenye simu yako, yule ni nani? Maanake si mtoto wa mchungaji, hawezi kugombana kama sisi. Yule ni nani? Naomba uniambie yule ni nani? Nimekosea nini jamani? Kaka alichomjibu, kielele chako, mimi mbona sishikaji simu zako? Kwani umeshika simu yangu? We, bahati mbaya nililala naye siku moja, nilikuwa nimeelewa. Yani anamwambia as simple, yani hivyo like that, kwamba nimelala naye, bahati mbaya imetokea na siwezi kumwambia mimba atoe, kwa hiyo inabidi azaliwe, lakini nishamwambia mtoto akizaliwa nitamchukua. Yani unamwambia hivyo mwanamke wa Kitanzania, unamwambia hivyo hivyo, kwa nyie, why you people are so heartless? Ni vinarudigi, mnazaga watoto wa kike. Dada anakwambia nilishindwa kuvumilia, nikimuona naona kama muuaji, namuona kama mtu amekuja kuniharibia maisha yangu, nikiangalia watoto roho inaniuma. Siku moja nikasema niondoke. Sasa kuna hela alimuomba hela milioni 7 ya kuanzisha biashara, alimuombaga siku nyingi kama miezi 3 minne sasa iliyopita. Sasa ili ku clear hapa moyo, ndo akamtafutia hizo hela akampa, akajisemea moyoni mwake, nachukua hizi hela na kuanzisha maisha yangu na watoto wangu, nitaanzisha biashara yoyote, lakini siwezi kukaa hapa. Ada sikio kafunga virago vyake, anaondoka zake huyo, aende zake akafanye maisha yake. Hataki, hajawashirikisha wazazi, hajawashirikisha nani. Ada kufika ametosha toka nje, akafikiria yule mwanaume ameanza naye mbali mbali, na hivyo kuna vitu yule mwanaume alisacrifice kwenye uchumba wao, akasema huyu mwanaume kuna vitu alijitoa kwa ajili yangu, mimi naondokaje? Kwa nini namuacha? Yawezekana sio akili yake au nini. Yule mwanamke kufikiria vitu vyote, unaambiwa nakwambia vipi, nilirudisha vitu vyangu kama kichaa, nilirudisha nikapaki, na alikuwa amehama chumba siku alivyogombana alikuwa amehama chumba. Anakwambia nilirudisha vitu vyangu vya chumbani, nilirudisha makeup, nguo, viatu, nilirudisha, nikahama kwa watoto, nikaami, nikarudi chumbani kwangu, nikasema liwalo na jiwe, either manager ama mimi, atabaki na bwana. We piga kelele kama mjengo wake. Wewe hapa hakuna mtu anatoka kwenye ground, mechi itachezwa na wandani lazima ashinde, wa nje mama tafuta wasaidizi kama wapo mje 99. Hey, hey. Nikamwambia hapo kote ulikuwa unapuyanga, hapa ndo story nilikuwa naitaka. Mwalimu, kwa nini kufikisha hapa umeniacha mimi nalia na mtima wangu? Eti mnaokuja na story zenu naomba mniambie kiini na kiarifu Kiswahili mnakikumbuka.